Sio tatizo la kitaifa tu, ni tatizo la dunia. Dunia nzima sasa hivi inahangaika kuhusiana na swala la corona. Ukiangalia katika nchi mbalimbali, kuna waathirika wengi katika nchi mbalimbali kutokana na shida hii ya corona. Kwa hivyo mimi kama diwani wa kata ya Kiwalani, kwanza nieleze kwamba corona ipo na ipo pia katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo jambo kubwa nitoe wito kwa wananchi wa kata ya Kiwalani ni kufata maelekezo ya wataalamu wetu. Wataalamu wanazungumza kila siku. Kwa hiyo kitu cha muhimu kabisa ili tuweze kuepukika na madhara na athari zitakazojitokeza kuhusiana na swala zima la corona ni kusikiliza maelekezo ya wataalamu wetu. Nini wanasema? Kunawa mikono kila wakati na maji ambayo yanatiririka. Lakini pia nieleze, sisi viongozi wa kata tunazunguka katika maeneo yetu, wako wafanyabiashara, ni kujitahidi kufata maelekezo, kutii sheria bila shuruti, kuweka vitakasa mikono, kuweka maji pamoja na vile vyenye kuosha sanitizer zimekuwa ni jambo kubwa. Lakini pia ni pamoja na kutoa wito kwa wananchi, nizungumze kuhusiana na wale ambao inaonekana baadhi ya maeneo kama kuna viashiria vya watu kupandisha bei hizi sanitizer. Kwa hivyo mimi nitoe wito kueleza sisi Kiwalani kwetu ni muhimu sana, maisha kwetu ni muhimu, na tunaomba wale ambao wanafanya biashara ya maduka ambao wanatuuzia hivi vitakasa ni vyema wakatuuzia kwa bei ile ile iliyokuwa mwanzo, ili kila mwananchi aweze kumudu kuinunua na kuiweka aidha nyumbani kwake ama katika eneo lake analofanyia kazi kuweza kujikinga yeye, kuwakinga na watu wengine. Lakini niombe serikali kuanza kufuatilia haya mambo kila eneo, kwa sababu kama tatizo litakuwa liko namna hiyo, maana yake watu watashindwa kumudu kununua hizi sanitizer na matokeo yake ni sehemu ya kushindwa kujikinga. Huo ni wito wangu kwa wananchi wa kata ya Kiwalani.